Zangu zitangukia half my age, naogopa itanimada siku nitaanza ku act my age. Just an average kid naishi na guilt ya survivor. Life ya crime nikaitaja ka once upon a time na guys. High school ilikuwa ni fun na pili ilikuwa ni strange kwangu. Vitu zilichukua turn na chuo ikafenika cage kwangu, ilikuwa part of a scheme, options za fast living. Mabeshte wangu pia na watu walikuwa na knowledge ya kuunda schemes at 13, kuchujwa chuo ya kurob school canteen as a teen already na pick locks bila kutumia master key, too curious kufuata jamii na njia zilikuwa pattern. Sikujua nita lose friends na life itabaki deserted. The kind of kid atakuiga commit mabeshte wako, kutumia vita si enough kumpush nje sako yako. Influence back kwa watoto wakihangout na mimi after hours walinigwaya, nilijua na hadi na magun for hire.
Every day I send a prayer up into the sky, waiting for an answer. Maybe the Lord will forgive me of my sins.
Lord have mercy, Jesus Christ.
Waiting for an answer. Maybe the Lord will forgive me of my sins.
Watakufanya chochote wakichanganya dawa na pombe kabla ya kuhit the streets. Walinifunza kurusha makonde, kila mtu alini advice in return nikabonga shonde. Siku zangu zilikuwa numbered kushinda za Simon Makonde. Caution to the wind, niliacha zazi akiniambia Mungu, sikio la kufa ndo ndadugu. Maisha ilikuwa ni vurugu, tumia makasi ya uzazi kustab my baby sitter. Nilifeel at least kuprovide a brother to my baby sister kila morning, kwa sababu pesa kwa maroom za lodging. Fungua curtains na kwa bed zitareveal a feminine body. Hata mademo akiniignore na aninyime manamba zao. Niko na mademo kiankwamizia mataito masterpiece. Modesty niliacha blaze, naishi life bila courtesy. Kwa parking lot get up zangu ni zaidi ya fantasy. Maisha ni better ukiishi rahisi na pesa, na ndoto si kubwa kama ukizikumbuka sitakuogopesha.
Every day I send a prayer up into the sky, waiting for an answer. Maybe the Lord will forgive me of my sins.
Lord have mercy, Jesus Christ.
Waiting for an answer. Maybe the Lord will forgive me of my sins.
Time upite bila kusikia kwa mabeshte uliakwaya, maybe akido exploits na vile pesa ina power. The last time niliwacheki crime scene after escape kupanga, utafanya confession ama utafuata nje ya upanga. On a Sunday morning ilitoka keja kwenda shopping. Kwa sidewalk kulikuwa na vikundi za watu walikuwa busy talking, waliketi na kurasa za gazeti. I stopped walking, maybe nikivuta moja kando atanipatia ripoti. Of course expression kwa face yake ilikuwa ni sad. Alinipatia aliyojiri bila details kudisregard. Kuna maboyo aliangushwa na moja aka get away. Trigger fingers zilikuwa faster kuliko ma get away. Tumbo yangu ikasink ghafla na macho yangu ikaswell. Run back to the crib, malinge kwa ni possible kuyell. Hata ka tulikuwa robbers tukajita the musketeers. Pesa kwa mikoba zimeshindwa kumask the tears.
Every day I send a prayer up into the sky, waiting for an answer. Maybe the Lord will forgive me of my sins.
Ilikuwa rahisi kwangu kuhepa karao na kila death trap waliseti kwa mitaa, but nitasurvivaje case za hawa mother? Face za watoto na graffiti ziko na majina zao kwa hood. Nitahepate the guilt. Kila mtu ana akili zake, matineja pia ni watu. We made the same choices until nikabaki peke yangu and haunted. Tangu kuwa mabully kwa hood, social misfits. Shida ni kuingoja.